We are not conducting the policy of de-dollarization. We continue to conduct settlements in dollars. We were kicked out from dollar settlements.
Katika hatua ya kihistoria kwa ushirikiano wa kiuchumi duniani, nchi za BRICS zimetangaza pendekezo la kuanzishwa jukwaa la uwekezaji wa kimataifa kupitia crypto. Rais wa Urusi Vladimir Putin amefichua hivi karibuni kwamba wazo hilo ambalo linahusisha sana sarafu za kidijitali limekuwa likiandaliwa na bloc hii ambayo imekuwa ikifanya kazi kwenye mfumo wa malipo na blockchain kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Ingawa hakuna maendeleo makubwa yaliyofikiwa katika uzinduzi wake, tangazo la hivi karibuni linathibitisha kujitolea kwa BRICS katika kuingiza sarafu ya kidijitali kwenye mfumo wa kifedha wa dunia. Kwa miaka 2 iliyopita, mataifa ya BRICS yameongeza ushawishi wao katika uchumi wa dunia, wakilenga kupunguza utegemezi wa kimataifa kwa dola ya Marekani. Kwa pendekezo hili la hivi karibuni, bloc hiyo inaonekana kupanua wigo wake kwa kutoa jukwaa linalowezesha uwekezaji katika masoko yanayoendelea hasa Asia ya Kusini, Afrika na Amerika ya Kusini. Putin alizungumzia wazo hili kwenye kikao cha plenary cha klabu ya majadiliano ya Valdai Ijumaa iliyopita, kabla tu ya Bitcoin kufikia kilele cha historia cha dola 8,300. Pendekezo hili la jukwaa linaweza kuharakisha juhudi za bloc hii kuunda mustakabali wa malipo ya kifedha duniani na kuimarisha nafasi yake katika sekta ya sarafu za kidijitali inayokuwa kwa kasi ili kupunguza athari za vikwazo vinavyoongezeka kutoka kwa Magharibi. Hii ni Media Wire Express na mimi ni Joseph Nawaisangura.